Mtazamaji wa Baraka FM Digital, karibu tena kwenye episode nyingine ya Chapa Kazi na Baraka FM ambao tunatembelea biashara tofauti tofauti hapa nchini na especially katika eneo hili la Mombasa. Hii leo tuko eneo hili la Mama Ngina Waterfront ama bustani ya Mama Ngina, ambapo sehemu hii inakuwa kivuto kikubwa kutokana na mandhari yake ya baharini, hali kadhalika kuwa katika ukaribu na kivuko cha Likoni Ferry. Leo hii tutakuwa tunazungumza na mwanabiashara ambaye anafanya biashara ya kuuza shanga ama mapambo yanayotokana na bahari. Kumbuka hii ni Baraka FM Digital na hii ni Chapa Kazi na Baraka FM na mimi naitwa Julius Mwashumbe. Habari ya leo mama?
Nzuri.
Pengine unaweza jitambulisha na utambulishe biashara yako kwetu sisi.
Oh, mi naitwa Florence. Mi nafanya hii kazi ya shanga na mashaza. In short naitwa naiweka kwa grupu ya Curious.
Sasa mama, hii biashara umefanya kwa muda gani hivi sasa?
Nimefanya for 15 years.
15 years. Okay. Na ni nini kilikupelekea wewe kuanza kufanya hii biashara ya kuuza shanga?
Ah, ni shida. Nasema shida ikikupata lazima ujitume, uachane na kile unakijua ufate hicho chenye unaona karibu. Shida ndo ilifanya in short.
Na ukiwa uko hapa, maana naona unauza vitu vingi sana tofauti tofauti. Wateja wako huwa ni akina nani?
Wateja wangu ni mchanganya sana saizi nategemea wa Kenya wenyewe tu wa kutoka sehemu za juu, which means nikimaanisha juu Nairobi, Eldoret na wa kutoka nje pia. Lakini wa kutoka nje sahii ni kidogo.
Katika biashara hii pengine kuna watu wengi sana wamevisit eneo hili la Mama Ngina. Pengine kuna mtu mkubwa ama tunaweza muita public figure umewahi kutana naye ukamuuzia bidhaa yako?
Mmoja tu rais aliyeondoka Uhuru ndio sijaimuuzia once. Yeye ndio ninaona na idea na yeye nimewaiuzia mtu famous. Yeah.
Okay, sasa umeniambia umefanya hii biashara kwa muda mrefu. Pengine ni mazao gani yenye umeona imekusaidia nao na hadi sasa hii bado unazidi kuendelea?
Nashukuru maanake inanisaidia kulipa karo za watoto na kusukuma maisha, gurudumu la maisha. Japo limekuwa nzito kwa sasa lakini wateja ni kidogo. Nashukuru maanake Mungu ananipa riziki.
So umenisema pale kuna changamoto sasa hii wateja wako kidogo. Pengine biashara yako inakuwaga na msimu ama huwa iko vipi?
Kwa sahii hata hatuwezi sema msimu kwa sababu maisha vile yamekuwa magumu, huwa tunategemea msimu mwezi wa 8, mwezi wa 4, lakini vile maisha yamekuwa magumu, kazi pia ni hiyo. Tuombe Mungu tu tukipata riziki, salama.
Hapa naona kuna vitu tofauti tofauti ambazo zinatokana na bahari. Na hapa hivi tukiwa tunazungumza katika eneo hili tunapakana tu hapa hivi na bahari. Pengine stock yako ya hizi vitu wewe unaitoa wapi?
So kinategemea, ina changamoto, unazunguka kwingi, unaweza enda Shimoni, uende Msambweni, uende Lamu. Na changamoto nyingi, ndio una barua, umepata kutoka katika marini, umeandikiwa barua ya kuuza hizo vitu. Lakini saa ingine changamoto za njiani ni nyingi katika usafiri.
Umegusia pale lazima ukuwe uko na certification pale, kama pale umesema ya marine. Pengine ni vitu gani zingine ambazo mtu yoyote ambaye anataka kuingia kwenye hii biashara lazima akuwe ako nazo?
Lazima sasa kama sana biashara ya baharini lazima upate cheti kutoka kwa marine, kwa watu wa fisheries. Usipokuwa na hiyo kibali, maanake mpaka upewe kibali ndio wakuambie ni nini unafaa kuuza, ni nini hufai kuuza. Kama koro tunakataza tusiuze katika barua, unaambiwa usiuze koro, usiuze star. So na usipopewa hiyo kibali, unaweza pata shida kwa sababu unaweza uza chenye hakifai uuze na hawa hawataki hiyo.
Sasa katika hivi tukiwa tunazungumza na wewe hapa hivi, najua umefanya hii kazi katika muda mrefu sana, lakini pale umegusia pia changamoto ambazo umekuwa ukipitia na ukaniambia pia ni kazi ambayo inakusaidia wewe kuweza kupata tutasema ni sima yako ya kila siku, si ndio? Sasa pengine tu mtu ambaye anataka kuanzisha hii biashara ama mtu yoyote mfanyi biashara yoyote yule, ni kitu gani unaweza muadvise?
Maisha ni kujituma, maisha ni kujituma na upende. Maanake hii ni kazi ngumu mwanzo ya kushona shanga, mwanzo ya kwenda kupata hizo shells. Ni kujituma. Siwezi kuambia ni rahisi ama ni ngumu, but maisha ni kujituma na maisha ni safari ndefu.
Sasa hapa Warembo sana wanakujaga hapa wananunua zile vitu zinaitwa waist beads, si ndio? Sasa waist beads, sisi vijana na watu wengi sana wanaume huwa kuna tutasemaje, huwa ni kama iko na image fulani kwa mwanamke. Pengine wewe ambaye unauza hizi vitu utuelezee shanga za kiunoni na za mguu zina maana gani kwa mwanamke?
Mimi najua tu shanga za kiuno. Shanga za kiuno, kiuno ya juu inamaanisha inapunguza yale mafuta yakiinuka inuka. Lakini shanga zikifungiwa kiuno upande wa chini inaitwa ni triton. Inaitwa dawa ya triton kwa mwanaume. Yaani mtu akivalia boyfriend yake ama akivalia mume wake inapatia mume appetite kidogo, kama safari hataki kuenda inaendaga, lakini ya chini, ya juu ni ya shape, ya chini ni ya safari tuendelee, usingizi upatikane.
Okay, sasa najua hapo hivi umeuza vitu mingi sana. Pengine utuambie kitu yenye umewahi uza expensive kabisa ilikuwa ni kama kitu kiasi gani ya hela?
Mingi. Unaweza pata kama shell inaitwa Triton. Sana inaweza Triton kupatikana ni ngumu, lakini naye ni ya pesa mingi. Ukiipata nayo kuuza kwake ni kwa pesa mingi.
Na so mostly inakuwaga zile shells, eh?
Na hizo ya vitu nyingi ina depend na customer in short.
Okay, so pale kuna ile aspect ya biashara ina depend na customer. So ile most expensive uliuza ilikuwa ni how much?
Kuna Triton, ukipata Triton kubwa huwezi kosa kama 15,000, huwezi kosa kuuza kama 15,000. Ukipata Triton, kuna shell inaitwa Triton, upate big size. Unanunua ghali but unauza ghali. Hiyo ndio expensive shell.
Sasa okay, eneo hili sahii liko chini ya kaunti ya Mombasa. Pengine kumekuwa kuna tofauti kidogo pale na hawa kaunti kunakuwa kuna ukwaruzano wote ama kila kitu inaenda tu smoothly?
Mi huwa najua tuko under, manake wakati tulikuwa under county tulikuwa na shida nyingi sana, lakini wakati eneo hili liko under government ila Mama Ngina Waterfront, na at least tunaona wakati tuko under national government tunaona at least kuko afadhali. Tunashukuru Mungu, pressure inakuwa si kama vile wakati ilikuwa under county.
Okay, naona hapa hivi uko na vijana ambao nadhani umewaandika kazi. Pengine biashara hii inaweza kusustain, inaweza kuwa iko na mapato mazuri ya wewe pia hata kuandika ama inakuwaje?
Inategemea, maanake saa ingine nikienda field work ni lazima mtu abaki wa kufanya hiyo kazi, na kazi yangu sana hapa ni kushona na kuosha. Sasa ni lazima kuwe na skills and non skills, na lazima niwe nao wote. That's why najaribu kutoa riski kwa vijana, na napenda vijana sana. That's why nawapa riski wajitume pia.
Nimeona pale ulikuwa unapima shells. Pengine inakuwaje, ni mahali unauza, ni mahali una supply ama ni vipi?
Hiyo ni order na mtu akileta order nimtafutie, namtafutia order alafu nampatia bila anataka. Chochote kile, hata akitaka necklace analeta order, nampatia, namtengenezea, anachukua. Anything kile ametaka chenye ninauza hapa namtengenezea na anaenda nayo.
So ni order imetoka ya mtu ambaye anataka umsupply.
Mtu yoyote yule akitaka analeta order, namtafutia, alafu anakuja anachukua.
Asante sana Madam Florence kwa kuzungumza na sisi na nimeshukuru kwa muda wako.
Karibu.